Leo tuwageukie kidogo wanaume. Leo nataka kuzungumza na wanaume tu. Yes. Mada yetu leo inasema majukumu matano muhimu ya mwanaume katika mahusiano. Mada imeandaliwa na Bro Musa na inaletwa kwako na presenter wako Maria Mtandi. Jukumu la kwanza. Ni jukumu lako mwanaume kumpendezesha mpenzi wako au mke wako. Maandiko yanasema kama unampenda umtunze mkeo kama unavyotunza mwili wako. Sio kuishia kusifia tu kila siku. Baby umependeza, wakati hujachangia chochote. Vizuri vinatunzwa ndugu yangu. Hakuna mahusiano ambayo hayana gharama babu we. Usipogharamia utakuja uibiwe kiboya. Kwani unafikiri hawa viumbe wanahitaji mambo makubwa basi? Wala, just fanya kadri ya uwezo wako. Penzi litanoga. Maana wengine mnalalamika sana. Oh, hatuheshimiwi. Lakini hapo ulipo hujawahi hata kumnunulia kiatu mpenzi wako. Nimeenda mbali sana. Wengine hamjawahi hata kudaka bla ya shilingi 1500 ya mtumba. Wewe kazi yako kuomba tu game. Sasa uheshimike kwa lipi ndugu yangu? Jiongeze basi, mlee mke wako. Ni jukumu lako. Yeye ni msaidizi tu. Namba 2, ni jukumu lako mwanaume kujali hisia za mwanamke wako. Hapa sisemi tu kumridhisha katika tendo. Hapana, haishii hapo. Maana mapenzi ni zaidi ya seksi. Mwanamke wako anapaswa kujisikia comfortable na free kwako. Yaani ni kumkatili kihisia kwa kiwango cha flyover. Pale unakuta mke wako hawezi hata kushika mkono mume wake. Hawezi kuegamisha kichwa chake begani au kifuani kwako. Anaogopa hata kukukisi. Hawezi kukueleza shida zake. Hawezi kutoka out na wewe. Da! Jamani, usimkazie mtoto wa watu hadi ajute kuishi na wewe. The first care a man should provide to his lover is about handling her feelings. Chukua hiyo itakusaidia. Namba 3, ni jukumu lako mwanaume kutenga muda wa kuzungumza na mke wako. Wewe ni kiongozi mkuu wa familia. Inawezekana kweli uko busy sana wiki nzima, lakini tafadhali, nafasi ya mke wako ni kubwa maishani mwako. Ndio maana umeacha familia yako ukaamua kuishi naye. Tenga muda kwa ajili yake. Siku nyingine omba hata ruhusa kazini, wahi nyumbani, uongee na mkeo, ujue maendeleo ya kifamilia, ujue watoto wanaendeleaje, na hata kumpa muda wa kudeka na kujisikia anapendwa. Mfalme lazima ujue maendeleo ya watu wako na teritori yako. Sasa jifanye uko bize we, wajuba wa kuingilie kambi. Namba 4, ni jukumu lako kumstiri mkeo. Sote tunajua hakuna aliye mkamilifu duniani. Sasa ndugu yangu, ukianza kusema madhaifu ya mkeo kwa majirani au kwa ndugu zake, unajiaibisha na wewe pia. Jaribu kuwa mtetezi wake popote ulipo. Ukishindwa sana, kaa kimya, muombee. Jamani, kama kuna tabia anakuitia aibu au kukukera, si uzungumze naye ndani mkiwa wawili. Mwanamke akijua unamstiri madhaifu yake, ataongeza upendo na heshima. Ila kumwanika kwa watu hakutakusaidia. Ndio maana aliumbwa kutoka ubavuni mwako. Yaani wewe ndiye kinga. Akiwa na wewe anatakiwa ahisi yuko salama. Jukumu la 5, mwanaume ndio mchungaji wa familia. Ukiwa kama baba, ni jukumu lako kuhakikisha maendeleo mazuri ya kiroho ya familia yako. Na wewe uwe mfano. Sio unafukuzia familia yako kanisani, wewe unarudi cha pombe na unampiga mkeo. Watoto watajifunza nini hapo? Kama mke hataki kumcha Mungu au ibada, hiyo ni kesi nyingine. Lakini wewe kama kiongozi lazima uweke mfano na dira ya familia katika kumcha Mungu. Hata watoto wata grow up wakijua umuhimu wa kumwabudu Mungu. Tunamaliza kwa kusema hivi, upendo wa kweli na mshikamano wa kimahusiano unategemea sana namna mnavyomcha Mungu kwa pamoja. Kwaheri.